La kwanza mimi nataka niwaombe tu, na huwa naongea siku zote na waziri pamoja na naibu waziri kwamba pale Gairo CCM imejenga uwanja mzuri wenye pichi nzuri ambaye inakubalika kimataifa, na unachezewa ule uwanja na ligi, na ule uwanja unachezewa na ligi kuu, imeshachezewa na Fountain Gate, imechezewa na Mtibwa Sugar. Lakini tunaomba ile misaada mnayotoa sehemu nyingine ya kuweka zile zulia, yale majani bandia, basi mtupatie pale Gairo. Kingine, uwanja wa Dodoma. Uwanja wa Dodoma umekuwa umezungumzwa siku nyingi toka marehemu hayati Magufuli, na sasa hivi pamoja na kuwa unajengwa, lakini naona spidi yake ni ndogo, na Dodoma ni eneo muhimu, lakini naona sasa kama mnataka kuanza kulisahau. Viwanja hivyo vingine vya Arusha vijengwe, ni sawa, eneo linalofaa la Arusha na sehemu nyingine, lakini muongeze spidi kwenye uwanja wa Dodoma. Watu wengi walikuwa wanasubiri hiyo ahadi, lakini mpaka leo dalili zake sio nzuri. Lakini cha zaidi ninachotaka kuongea, najua dakika chache nilizopata, wizara na bodi ya filamu, mimi sioni kitu gani ambacho kinachofanyika kizuri kwenye filamu. Niwapongeze, wanatunga stori nzuri, wana wasanii wako wazuri, lakini sasa hizi filamu za Tanzania sasa hivi zimekuwa zinaiga sana mambo ya nje. Sasa hivi filamu za Tanzania zimekuwa zinafundisha uganga wa kienyeji na uchawi. Ukiangalia kila filamu ya Tanzania lazima awepo mganga, lazima awepo mchawi, lazima awepo msukule. Sasa mimi hapa sijielewi, hii ni mmoja ya kusaidia kufundisha watu uchawi na uganga au ni filamu ambazo zinafundisha maadili? Tukiondoka maadili, lakini basi wenzetu wa Ulaya kule mkiiga utakuta robot linaongea, robot linafanya hivi, teknolojia iko hivi. Sasa nyinyi mara msukule katokea hapa, mara msukule siyo kaja, siyo kafanyaje. Sasa hii kitu gani? Maana lazima tuongee ukweli. Mnasababisha, unajua psychological, mnawaharibu watu psychological. Watu wengi wanaharibika psychological hapa Tanzania ni kwa ajili ya vitu kama hivi vya ovyo ovyo. Unaweza ukamkuta mtu sasa hivi anashinda kwa mganga kwa sababu ameona kwenye filamu kumbe hata uchawi nao upo na mtu anafanikiwa. Ukienda watoto wadogo hao, watoto wadogo nao wanaharibika. Sasa hivi tuna watoto, hao watoto wanaangalia filamu wote, mjue kabisa kwamba mnaandaa wachawi na waganga wa baadaye. Ndio ukweli huo, wala hivyo. Sasa mimi wizara, msipokuwa makini na nyie bodi ya filamu, hii kazi yenu kila sinema ya Tanzania 90% ni mganga wa kienyeji, mchawi, msukule. Sasa muangalie hii kitu, ni bora isiwepo kabisa kama kwa staili hii ya kufundisha watu uchawi. Na ndio maana Watanzania wengi sasa hivi badala ya kufanya kazi hawafanyi kazi, wamekuwa tu wanashinda kwenye mitandao, wanashinda huku, wanakuwa wambea, wanakuwa hivi, kwa sababu hakuna vitu vya maana ambavyo vinawafundisha. Maana yake akienda labda kurelax, angalie filamu za kibongo, kama watu wa vijijini kule hawezi kuangalia sinema za Ulaya wala wapi, kwa sababu saa nyingine lugha ina kidogo inakuwa lugha gongana kidogo, umeona? Hasa akiingia kwenye filamu za Kitanzania anaona hapa mtu alikuwa na shida, kenda kwa mganga kafanikiwa. Sasa unategemea nini hapa kama sio kufundisha uchawi? Mimi nilikuwa naomba tu, mimi leo sina mambo mengi sana, lakini naomba bodi ya filamu na wizara muangalie haya masuala yanaharibu watoto. Juzi juzi hapa kuna mtoto mmoja aliumwa, alikuwa anaongea na mtu wa psychological pale Muhimbili, akaambiwa mtoto wako ameangalia sinema ya kutisha. Mara mtoto analia yule, anataja jirani, fulani analoga, fulani analoga, fulani ananiita. Yule mtu wa Muhimbili pale akamwambia tu mtoto, akasema huyu mtoto anaangaliaga sinema za kutisha za uchawi huyu. Na kweli kamfanyia counseling yule mtoto, mtoto katulia. Lakini walishaanza kumwitia wachungaji, mashehe, mara huyu ana pepo, mara na nini. Kumbe pepo lenyewe limetokana na kuangalia sinema za kutisha hizi za uchawi. Kwa mimi nilikuwa naomba bodi ya filamu muwe makini na kuonyesha masinema ya uchawi, kwa sababu mnaharibu watoto psychological, mnaharibu hata watu wazima.
Hata hapa kuna baadhi ya wabunge hapa wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kuangalia angalia hizo picha zenu hizo. Asante.
Asante Mheshimiwa.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.